Karibu sana mwanamichezo hapa Cawabe Media, tujadili taarifa za kimichezo kutoka hapa. Nazungumzia nyumbani Tanzania. Mimi naitwa Abu Bakr Juma Abu Bakri, na hapa nipo na Hassan Hamza. Tuko tayari kwa ajili ya kuzidadavua taarifa za kimichezo Jumatatu leo.
Jumatatu fulani hivi. Blue Monday.
Ndio kabisa, burudani kabisa.
Na vitu vingi. Yeah.
Tukianzia moja kwa moja, moja kati ya taarifa kubwa ambayo imetikisa ndani ya weekend hii ni kwa aliyekuwa captain wa Simba Sports Club Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye ameaga rasmi kabisa katika viunga hivyo vya mnyama Simba, na taarifa zinasema kuwa tetesi hizi huenda akajiunga na klabu ya Young Africans kwa takriban miaka 11 ambayo aliyohudumu ndani ya klabu ya Simba.
Yeah.
Weekend akatoka hadharani na kuaga rasmi kabisa wana Msimbazi kwamba hawatakuwa naye tena kwa msimu ujao utakaoanza, yani kawapa mkono wa kwaheri. Kwenye hili hapa ilikuwa tunasema kwamba Zimbwe Junior akachukua maamuzi sahihi, kwa sababu tunajua kwamba mchezaji pia akikaa sehemu moja sana akifanya vizuri, wataalamu pia wanasema ajiondoe naye mwenyewe atafute njia nyingine, kwa sababu anaweza mbele kwa kaja kuharibu na mazuri yote wakasahau, watu wanamtupia lawama kwenye zigo baya. Kwenye hili hapa tunasema Mohamed Hussein ulikuwa ni muda sahihi wa kuwapa thank you Simba Sports Club.
Yeah, kwa Mohamed Hussein na miaka leo dumu kwenye klabu ya Simba Sport Club ni muda sahihi wa kuwapa thank you wana Simba Sport Club, manake amehudumu takriban kwenye misimu 10 plus huko, naangalia kitu gani ambacho alichokiofa, amepita kwenye nyakati ngumu sana na Simba Sport Club. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni kipindi cha ni muda sahihi wa kuondoka, kuangalia namna gani ataweza kupata challenge nyingine sehemu nyingine. Mohamed Hussein nafahamu ni miongoni mwa mafullback ambao wana quality kubwa sana na pia vile vile na profile kubwa sana hata ndani ya Tanzania pia vile hata nje mpaka ya Tanzania, maanake huyu ndio alienda AFCON back to back, yeye alikuwa na hudumu kama fullback wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo unaangalia ni jinsi gani ambavyo alivyoitengeneza hivyo shape profile yake. Ni muda sahihi wa kuondoka Simba Sport Club na kwenda kutafuta challenge sehemu nyingine, maanake tayari alishafanya vitu vingi Simba Sport Club, alishafanya kila kitu, ila tu alichelea tu, au angechukua na kombe moja wapo la CAF Champions League au klabu bingwa, pengine ingekuwa imekaa poa sana kwake, ila kuondoka hivi hivi, unaona jinsi gani alifikisha timu finali ya CAF Confederation, unaangalia timu ambavyo alifikisha robo finali klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaangalia alishamaliza kila kitu kwa Simba Sport Club, manake amepitia kwenye misimu minne mizuri, umeona ametoa ubingwa back to back, unaona ametoa ubingwa wa CRDB ambao zamani ulikuwa unaitwa Azam Federation, ametoa back to back, unaona ngao jamii pia. Kwa hiyo mataji ya ndani domestic anayo na ameyatoa na akiwa na Simba Sport Club. Kwa hiyo kwa kuondoka Simba Sport Club, Zimbwe Junior ni muda sahihi kabisa kwenda kutafuta challenge sehemu nyingine. Sasa hapa lazima Simba Sport Club waangalie namna gani wa kuweza kuziba pengo lake, manake unakuja unamwangalia Zimbwe Junior kwenye misimu iliyopita, misimu yote iliyopita amekuwa akiletewa wachezaji wa kigeni wengi sana, na wale wachezaji ambao wana profile kubwa wamekuja kina Asante kwa Sizana Kulibali wamekuja pia vile vile, mafullback wengi sana wamekuja kwa Simba Sport Club, ila Zimbwe Junior alidominate na yeye mwenyewe ndo akawa top ambao anajihakikishia namba regular starter kwa kila mwalimu ambao atakuwa anayekuja kwa Simba Sport Club. Kwa hiyo unakuja unaangalia hii ni jinsi gani ambavyo alivyokuwa na profile kubwa. Kwa hiyo sasa Simba lazima waangalie namna gani ya kufanya ili waweze kuziba pengo lake, manake kwa siku za hivi karibuni Simba wamekuwa hauwaoni wakisajili mbavu ya kushoto ambao alikuwa anacheza yeye, uone alikuwa akisajili mara kwa mara kutokana na nini? Na profile ya Mohamed Hussein na quality ambayo alikuwa anaonyesha Mohamed Hussein. Umeona alikuwa wanasajili wachezaji wa ndani tu wanakuja wanacheza hivi na hivi. Kwa hiyo kwa kuondoka Mohamed Hussein kuelekea kuondoka na kuaga kuondoka Simba Sport Club na kutafuta marisho sehemu nyingine, pengine hii itawaamsha mashabiki wa Simba Sport Club hata pia vile vile na mashabiki wa Simba Sport Club kuona namna gani ambao uongozi wao lazima utafute mbadala ili walau hata mtu ambaye anayekuja kupewa nafasi aweze kufanya vizuri kama alivyokuwa anafanya Mohamed Hussein. Obvious ana cha kudaiwa Simba Sport Club.
Sawa, ukipita bwana katika kurasa ya msemaji wa Young Africans Ali Kamwe ni mtu ambaye anatupa vijembe vingi sana kwa upande wa Simba Sports Club.
No. Yeah.
Najua hawa ni watani wa jadi. Yaani ukiscroll kwenye siku hizi mbili tatu, anaweka pia machapisho ambayo yana utani ndani yake. Moja kati ya chapisho ambayo aliloliweka linaonesha ile picha ambayo ilisambaa sana kwenye ile dabi ya Kariakoo ambayo Young Africans walishinda goli 5-1 mwaka wa 2023 ile.
Yeah.
Ulikuwa ni mwezi wa 11 ile tarehe 5.
Tarehe 5.
Ukiangalia hapa hii posti ambayo ameposti akaandika mateso sasa bas, And then hii picha inamuonesha Mohamed Hussein akiwa ameinama chini hivi analia na Kapombe akiwa ameinama hivi. Mohamed kakaa kwenye kiti alafu Kapombe kasimama kaegemea kiti. Alafu hapo pembeni kuna afisa wa mechi, wa moja kati ya maafisa wa mechi hii kama anaenda kumpa pole hivi na vitu kama hivyo. Ni kwamba kama inavyoashiria Zimbwe Junior huenda akatua ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani, kwa sababu sio posti moja kwa Ally Kamwe kuposti, kwa sababu pia zimekuwa nyingi sana.
Zimekuwa nyingi sana.
Kuna posti nyingine ameposti masaa 19 yaliyopita, anasema kamati ya maua mko tayari, then kamposti Mohamed Hussein, au sio? So ni kama vile tayari kwamba kama ananukia nukia mitaa ya Twiga na Jangwani Mohamed Hussein, na kama ikiwa ni kweli kwamba Mohamed Hussein akienda ndani ya Young Africans, Young Africans tunashuhudia pale kuna mabeki kadhaa wa upande wa kushoto, kuna Kibabage, kuna Boka,
Yeah, mabeki watatu. Kuna Shadrack Saba na Kibwana pia anamtumia huko.
na Kibwana pia huwa tunamuonaga na zima zima, japokuwa yeye asili yake ni beki namba 2.
Yeah.
Kwenye hili hapa tunatarajia kumuona Mohamed Hussein ndani ya Young Africans, na kama akienda Young Africans ilikuwa na ulazima wowote ama tunasema kwamba tunafanya kwa kusajili kwa kumkomoa mtani, kwa sababu ni utani wa jadi na tulishuhudia pia wachezaji wengi wakitoka Simba kwenda Yanga, wakitoka Yanga kwenda Simba.
Kwa Mohamed Hussein, na kama watu wanavyosema na anavyohusishwa kwenda upande wa pili Young Africans, mimi sioni kama Mohamed Hussein ni sajili ya tactical kwenye kikosi cha Young Africans. Itakuwa ni sajili ya kimwemko tu kutokana na vitu ambavyo Mohamed Hussein alivyovifanya na pia na Young Africans kwa namna uchezaji wake na namba hiyo, namna ya watu wake ambao wako nao Young Africans. Hii ni sajili itakuwa kimwemko, sio sajili ya kiufundi au sajili ya kukomoa upande wa pili. Maana yake unakuja unaangalia namna ambao anaenda kucheza Mohamed Hussein, anakutana na kina Shadrack Isaka Boka, Kibabage, anakutana na Kibwana Shomari ambaye anahudumu huko mara kwa mara, mara baada ya kukimbizwa na Yao Kouassi Asora kwenye fullback light. Kwa hiyo unaangalia jinsi gani ambavyo akasajiliwa, anaenda kwenye namba ambayo ina watu watatu wanagombania hiyo namba, na Mohamed Hussein pia naye yenyewe anaenda, lazima aangalie namna gani ya kupambania kuchukua namba. Ki tactical si mimi sioni kama hiyo ni sajili ya kifundi kutokana na namba ambayo anaenda kuwa ina watu sahihi na watu ambao wenyewe kwa wenyewe wanachallengeana kwa nani ambaye atajihakikishia namba. Shadrack Isaka Boka sio mzuri kivile kwa Zimbwe Junior kutokana na experience. Unaona Zimbwe Junior na experience ya kutosha, sio kama Shadrack Isaka Boka. Unakuja unaangalia hata maamuzi yake uwanjani, unakuja unaangalia sio mzuri kama Zimbwe Junior, ila Zimbwe Junior unaangalia umri na soka ambao wanacheza Young Africans. Pengine Young Africans wanacheza soka sana la kasi, pia wanategemea hawa mafullback wao hawa wao wana overlap, wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, wanaongeza idadi ya washambuliaji ndani. Hiyo itamtesa Zimbwe Junior kutokana na umri. Umeona hata mechi kadhaa hivi akiwa anacheza na Simba Sport Club, akutana na timu ambayo inatumia counter attack, umeona wamekuwa wakiteseka. Hata pia vile vile watani wao kwenye mechi ya mwisho ambao Simba anakufa goli 2-0 pale mechi namba 184. Angalia jinsi gani hizi fullback za Simba Sport Club ambazo ziliteseka sana. Hiyo inatokana na nini? Na umri na falsafa ya soka la Young Africans ambao wanaocheza. Kwa hiyo mimi sidhani kama Mohamed Hussein ataenda kuongeza kitu pale Young Africans. Hii ni kutokana na vile ambavyo Young Africans wanacheza soka lao na Mohamed Hussein, unaona jinsi gani ambavyo tenki lake limekata, sio kama yule ambaye ataweza kuofa kitu kwenye misimu mitatu minne ambayo iliyopita, sio sasa hivi. Sasa hivi almost utakuja unaangalia hata Young Africans wenyewe wakimpa wanampa misimu miwili tu, hiyo misimu miwili akitamatisha, sidhani kama atakuwa na process. Na hata kimauzo pia hiyo ni sajili ya kimemko tu kwa Young Africans. Mimi sioni kama ni sajili ambayo ina tija na itaweza kwenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Young Africans.
Lakini tumeshuhudia kwa misimu ya hivi karibuni wachezaji wengi sana kutoka Simba kwenda Yanga huwa hawaperform vizuri, yani wachezaji ambao wanaenda kwa misimu michache then tunashuhudia wanaondoka. Tumeshuhudia kwa mchezaji kama Okra aliingia dirisha dogo la usajili then akatambulishwa pale visiwani Zanzibar pale kwenye box nini na vitu kama hivyo, lakini hakudumu sana kwenye kikosi cha Young Africans.
Okra. Yeah. Yeah.
The same to Clatous Chota Chama ambaye alisajiliwa msimu mwaka jana na amepewa mkataba mwaka mmoja, na zinavyosemekana kwamba huenda msimu ujao asio ndani ya kikosi cha Young Africans. Pia the same to Mkude ambaye amesajiliwa kutoka Simba kwenda Yanga, lakini nafasi yake imekuwa finyu sana kwa upande wa Young Africans kucheza, yani mara kwa mara tunashuhudia tu michezo michache sana huwa anacheza.
Simba.
Kwenye hili Mohamed Hussein itakuwa ni sahihi
Pengine unakuja unaangalia hata wachezaji wengi wa Young Africans wana wachezaji wa Simba wanaotoka Simba wanaenda kujiunga na Young Africans, unaangalia umri wao unakuwa umeenda, umeshatumika vya kutosha. Sajili nyingi zinakuwa za kimiemko sana. Clatous Chota Chama is the same pia alisajiliwa kutoka Simba Sport Club kwenda Young Africans. Tunakumbuka Clatous Chota Chama ndio alikuwa muhimili wa Simba Sport Club, alikuwa anaibeba Simba mara kadhaa. Unaona alivyoenda Young Africans hajaofa kitu chochote, anapewa dakika 5, dakika 10, unaona jinsi gani ya kucheza, hata akipewa zile dakika haofi kitu chochote. Hiyo kutokana na nini? Ameshatumika sana, amekutana na timu ambayo kuna wachezaji wana quality kwa zidi wao. Obvious tu, tusipepese macho, wachezaji wa Young Africans asilimia kubwa wana quality kubwa sana kuzidi wachezaji wa Simba Sport Club kwa sasa hivi. Wachezaji wa Young Africans wengi wana quality kubwa kuzidi wachezaji wa Simba Sport Club. Mfano unakuja unaangalia haya, Mkude kipindi anasajiliwa anaenda pale Young Africans, na kumbuka alikuwa ni Young Africans ya Nabi. Angalia jinsi gani ambavyo Mkude alikutana na Nabi, alikutana pale na Yannick Bangala, alikutana na kina Sure Boy, wana quality kubwa, alikuwa hapewi nafasi game time, alikuwa hapewi, yeye alikuwa anapewa game za Mapinduzi. Wachezaji wengi wa Yanga wakitolewa, wachezaji wa Simba wakitolewa Simba kwenda Yanga, asilimia kubwa mechi zao nyingi zinakuwa ni kama sasa hivi ni CRDB, Mapinduzi, Muungano, hizi ndio zinakuwa mechi zao, ila zile mechi ambayo Young Africans anataka kitu, asilimia kubwa amekuwa kwa hatumii. Hiyo inatokana na nini? Quality ya wachezaji wa Young Africans na wachezaji wa Simba ni mbingu na ardhi sasa hivi. Hata Mohamed Hussein kwenda Young Africans haendi kwa ofa kitu chochote kile, bali tu anamsajili kimiemko. Hiyo kutokana na nini? Tayari alishatumika vya kutosha na quality yake imepungua, quality yake imepungua, tenki lake limekata. Aenda kukutana na vijana ambao wana kiu na mafanikio, wakina Kibabage, wakina Kibwana bado wana kiu, vijana wadogo. Unakutana na Shadrack Isaka Boka, naye anataka ajitenge, ajiwekee mizizi kwa namba ile. Kwa hiyo unaona hawa watu watakuwa na kiu sana mafanikio, hata upambanaji wake uwanjani utakuwa ni upambanaji wa hali ya juu sana. Watakuwa na kila siku wanaboresha vitu vitu. Sasa hivi Mohamed Hussein unampeleka pale Young Africans, anaenda kuongeza nini? Kitu gani ambacho anachoenda kuongeza? Kuna mabeki pale amepita Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, angalia jinsi gani ambavyo alikuwa na kila kitu, ila kutokana na umri kuondoka kwenda Young Africans wakaachana nao kwa sababu wanaamini katika vijana, manake vijana.